Baraza la ushauri ni swala rasmi la katiba, na sasa wajumbe, mimi nikiwa mmojawapo, tutakuwa tunafanya kazi yetu katika utaratibu wa katiba, na ndio jambo jema.
Mipaka yenu itakuwaje?
Sasa mimi nadhani leo ni ishu ya mkutano mkuu, kwa hiyo tuongee tu kwamba ile baraza la ushauri la klabu ya Simba rasmi lipo katiba. Sasa mengine juu ya utendaji, mimi si msemaji wa baraza, tuna mwenyekiti wetu, nadhani yeye atakuwa kuja nafasi nzuri ya zaidi wa kuliongelea, lakini kama inavyosema ni baraza la ushauri. Kwa hiyo sisi wajibu wetu mkubwa ni kutoa ushauri, lakini ndani kwa maana ya baraza tuna taratibu zetu ya ambazo nadhani mwenye uwezo kulisemea hilo zaidi ni mwenyekiti wetu.
Wito wako sasa kwa wanachama wa Simba baada ya mkutano huu popote walipo?
Kwa wanachama ni nafikiri ni na rai yangu kama sasa, kama sehemu ya kiongozi mstaafu, kama sehemu ya wajumbe wa baraza la ushauri ambalo leo rasmi limezinduliwa, ni kuwaomba wanachama kuwa kitu kimoja. Tunafurahi kwamba ile slogan ya Simba nguvu moja rasmi ipo kwenye katiba, kwa hiyo tutembee nayo katika uhalisia wake, tuungane, tushirikiane, tuwe kitu kimoja, tupe moja, kwa maana mashabiki, wanachama, timu zetu zote za mpira, viongozi wetu, wazee wetu na stakeholders wetu kwa maana ya wadhamini na serikali yetu kwa ujumla, tushirikiane ili malengo makubwa ya klabu yaweze kutimizwa.
Maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa, kwa kumalizia, maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa sana na mashabiki na wanachama wa Simba kabla ya katiba hii kupitishwa, ilikuwa ni mwenyekiti alikuwa hajapewa meno ya kutosha ya kuongoza, amemezwa na wawekezaji kwa ujumla. Pengine kwa upande wenu sasa kama baraza, ili mmeliona,
Mimi niseme kwamba katiba imegusa eneo hilo na imemtambua rasmi mwenyekiti wa klabu kwenye katiba. Kwa hiyo nadhani hiyo ni sehemu kubwa au ni mafanikio makubwa ya kumtambua mwenyekiti kama ni mwenyekiti wa klabu na wajibu wake ndani ya katiba. Kwa hiyo nadhani hilo pia ilikuwa ni mojawapo ya maeneo ambayo serikali iliona linahitaji kufanyiwa kazi na leo limefanyiwa kazi.
labda kwa ufafanuzi kidogo, imemtambua kwa sali gani? Kwa sababu mara kwanza pia alikuwa ni mwenyekiti hivyo hivyo. Kuna utofauti gani wa katiba hii hapa na katiba iliyopita? Utofauti wake ni nini?
Limemtambua, kapewa nafasi maalum kama mwenyekiti katika katiba yetu. Kwa hiyo linamtambua kama uwepo wa mwenyekiti kwa kumtaja kwa maana ya uwepo wake, jinsi ya kuchaguliwa pamoja na majukumu yake.
Kwa maana kwenye bodi ya wakurugenzi anaweza akasimama kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na akafanya maamuzi tofauti na kipindi ambacho anazungumza kwamba alikuwa ni mfunguaji wa vikao na mfungaji wa vikao.
Utaratibu wa uendeshaji wa klabu yetu unautambua bodi ya Simba kama ndio chombo cha utendaji ambacho yeye ni sehemu ya wajumbe kule. Kwa hiyo kama kutakuwa na ziada kule, naamini hayo yatawekwa wazi katika platform ya bodi, lakini cha msingi ni kwamba tuna mwenyekiti anayetambulika katiba na mwenyekiti ambaye anayetambulika kwa majukumu. Kwa hiyo yule peke yake ni hatua mojawapo nzuri katika katiba yetu.
Asante.
Asante.